Huyo mtoto atampenda, atakuwa wa kwake. Hata kama aliwahi kukufumania atafuta kabisa kwenye kichwa chake. Hata kama aliwahi, yani anakusamehe. Kwa nini umeona msurprise? Sasa wewe surprise zako zote za madeni. Baba, na nini nikwambie kitu? Kuna nini? Sema tu kama utakubali. Sasa nitakubalije sijasikia? Ukiniambia naomba ukate kichwa mimi nitafanyaje? Eleza shida kwanza. Niambie tu kama utakubali, kama utachukia. Kuna nini? Maana juzi juzi tu umetoka kunilipia deni. Kuna deni lingine. Kwa hiyo wewe surprise zote. Kama siku hizi wanaume akiulizwa tu nani nikwambie kitu, wanazima simu, wanatoa na beti. Maana watu tukifuatacho ITV. Kwa hiyo usifikirie kwamba wewe uko pale kwa ajili ya kuhudumiwa. Ndio maana tunatamani wanawake pia mjishughulishe. Mwana vishughuli vya kufanya. Fanya hata biashara za kawaida. Unajua maana ya biashara? Maana yake kuhamisha vitu kutoka mahali kwenda mahali. Ndio maana biashara. Kuna vingine ukihamisha samaki kutoka mtaa huu kwenda mtaa huu, wamebadilika bei. Jishughulishe. Biashara zingine kweli wewe huwezi kubuni, lakini walizobuni wengine unaweza ukazimodify na wewe ukafanya. Maana fulani anatengeneza mikate aina ya mfano, wewe utatengeneza mikate aina ya tairi. Material kama yale yale, lakini ya kwako tairi. Utasikia watu wanaanza kusifia, yani ile ya tairi. Kumbe unga ni ule ule, namna ukandaji ni ule ule, ulichobadilisha umemodify tu. Amen. Kumbe tunaenda unachukua samaki mahali wa kawaida kabisa, wewe unakuja kubandika bei juu ya samaki. Naandika vikaratasi 2000, vile vikaratasi tu juu ya samaki, mtu anaona wa samaki wa tofauti, hawa samaki kumbe ni wale wale, umeongezea kakaratasi kana bei. Kwa mtu anaona hawa samaki hawa wa viwango, yaani hata bei huwezi kuuliza, wana bei tu. Biashara ni ubunifu. Sasa unamtegemea mume wako tu, huongezi kipato chochote, na usipofanya hivyo, unajua unachotengeneza, unatengeneza mumeo kuwa Mungu mdogo kwenye nyumba. Anaanza kujiona ni kama Mungu mtu. Ndio utakuwa unaongea baba, na ninaongea na wewe nakusikia. Maana najua tu kwa vyovyote vile ni mahitaji. Lakini kama una vishughuli unavyovifanya vinakupa confidence. Amen. Kwa sababu na kazi unazozifanya unajishughulisha na wewe una kitu cha kufanya. Lakini kama huna, mume wako, hata kwa mume wako tu, hata kwa Mungu pia. Ndio maana akikwambia nasafiri, unabaki Mungu wangu, unasafiri Mungu wangu. Kwa sababu gani? Unajua kishaondoka yeye kuisha mimi. Ndio maana wakati wote una hofu. Nilisema hapa juzi, wanawake wote duniani kasoro Hawa wanaamini wanaume watatangulia kufa. Wanawake wote kasoro Hawa wanaamini kwamba wanaume watafanyaje? Watatangulia kufa. Ndio maana mazungumzo ya wamama sebuleni au nyumbani au chumbani, utasikia sasa, unajua umri wetu unaenda, halafu kuja hatujaandikisha hata hizi mali. Unajua uko mbele ya safari, kwa mfano ukiondoka, huwezi kukuta mwanamke anasema kwa mfano nikifa. Ni wewe kwa mfano ukiondoka, kwa mfano, maana yule shemeji mkubwa unajua mimi simuelewagi yule, ananiheshimu kwa sababu uko hai, na yule mdogo wako yule ndio kichwa mbovu kabisa. Yule ukifa watakuja kuchukua nyumba, magari na vitu mbalimbali. Au vitu vingine uandike kwa ajili ya usalama wangu baadaye. Anaamini tu utakufa. Na kwa imani ya wanawake inafanya kazi. Ni kweli hawafi haraka. Wanaume tushituke. Na Tuanze kujitamkia kuishi. Amen. Ingawa ni mgumu, tunaanzia wapi? Kwa sababu ukimwambia tu mke wako kwamba mke wangu sasa, kwa mfano ukifa